Karibu katika jina la Yesu Kristo tuweze kushiriki pamoja neno la Mungu siku ya leo. Ninakuletea ujumbe wa maana sana ambao unasema mkumbuke Bwana Mungu anayekupatia nguvu za kupata utajiri. Kumbukumbu la Torati mlango ni wa 8 na mstari wa 18, Biblia inatuambia, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Wapendwa, Biblia inatufundisha kwamba Mungu ndiye chanzo cha nguvu zetu, hekima, fursa na uwezo wa kufanikiwa. Utajiri haupaswi kuchukua nafasi ya Mungu. Badala yake, kila baraka tunayopewa inapaswa kutufanya tumkumbuke, tumuheshimu na kumtumikia Mungu zaidi, kwa sababu Mungu ndiye anayetupatia nguvu za kufanya kazi na kuweza kutajirika. Iwe ni biashara, iwe ni kazi ya kuajiriwa, iwe ni huduma, kazi yoyote ile ambayo inatupatia pesa na inatupatia mali, tunafanikiwa kwa sababu ni Mungu anatupatia nguvu za kufanya ile kazi. Kwa sababu kama hatutakuwa na afya, kama hatutakuwa na amani, kama hatutakuwa na hekima na kibali, haiwezekani kuzifanya zile kazi ambazo zinatupatia pesa pamoja na utajiri. Kwa hivyo tukumbuke wapendwa, ya kwamba utajiri tulio nao na mali tulio nayo na tutakayopata siku za baadaye ni Mungu anayetutajirisha. Mkumbuke Mungu unapofanikiwa, kwa sababu utafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kama uko hapa duniani na hujatoka katika ulimwengu huu, nataka nikuhakikishia kwamba ukiendelea kutia bidii na ukiendelea kuomba kwa jina la Yesu Kristo utapata mali kwa utukufu wa Mungu Baba. Biblia inatuambia kwamba mbingu ni ya Mungu na hadhi amepatia wanadamu. Hapa duniani Mungu ametupatia tuweze kuishi hapa duniani, tuweze kufanya kazi, tubarikiwe, tutajirike, tuweze kufurahi kabla ya kutoka hapa ulimwenguni na kwenda juu mbinguni kwa Mungu Baba. Kwa hivyo mapenzi ya Mungu ni wakati tunapoishi hapa duniani tuweze kupata baraka na tuweze kutajirika, na ninakuombea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Mkumbuke Mungu unapofanikiwa. Mungu aliwaonya Waisraeli wasimsahau walipokuwa wamefanikiwa. Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 17 na 18 inatukumbusha kwamba tusiseme nguvu zangu na uwezo wa mikono yangu ndio umenipatia utajiri huu. Tukumbuke tulicho nacho hatimaye hutoka kwa Mungu. Watu wengi husahau wakati wanapotajirika, wanasahau ni Mungu aliwawezesha. Mungu ndiye aliyewasaidia wakapata elimu iliyowawezesha kupata zile kazi nzuri na mishahara mikubwa ambayo wako nayo. Ni Mungu aliwasaidia akafungua milango ya biashara. Ni Mungu aliwasaidia akawafungulia nafasi za uongozi. Kwa hivyo chochote ambacho tuko nacho, tukumbuke hatimaye ya kwamba yote hutoka kwa Mungu. Tukifanikiwa, tukitajirika, tusisahau tukaanza kujipiga vifua vyetu na kusema ya kwamba nguvu zetu na uwezo wetu ama uwezo wa mikono yetu ndio umetupatia utajiri tulio nao. Maandiko yanasema Bwana asipojenga nyumba, wale wajengao wanachoka bure, na Bwana asipoulinda mji, wenye kuulinda pia wanachoka bure. Kila kitu kinategemea nguvu na uwezo wake Mungu. Kitabu cha Mithali mlango wa 10 na mstari wa 22, Biblia inasema baraka ya Bwana utajirisha, wala achanganyi huzuni nayo. Baraka ya Bwana utajirisha, wala achanganyi huzuni nayo. Nataka ukatafute kubarikiwa na Mungu. Baraka inawezesha mwanadamu. Baraka ndio inakupatia zile nguvu, ndio inakupatia ule uwezo, inakupatia kile kibali cha kuanza vizuri na pia kumalizia vizuri. Ni baraka ya Bwana inakuletea wateja katika biashara yako. Ni baraka ya Bwana inafanikisha hiyo company. Kama wewe ni entrepreneur, you have a company na umeajiri watu wengi sana. Ukiona wanafanya kazi kwa uaminifu na kwa bidii, unapata faida nyingi, unapata mali nyingi. Ni baraka ya Bwana. Bila baraka ya Bwana, wale wafanyikazi hawatakuwa waaminifu, watazembea kazi, watakuibia, watakuletea visirani.
Lakini ukiona wanapenda kazi, wanatia bidii na ni watiifu, nataka nikukumbushe ya kwamba baraka ya Bwana utajirisha. Biashara yako inakuwa na wateja wengi kwa sababu uko na baraka ya Bwana, uko na kibali chake Mwenyezi Mungu. Uongozi wako unakuwa wa amani, uongozi wako unafanikiwa kwa sababu umebarikiwa na Mungu. Tafuta baraka ya Bwana. Baraka ya Bwana utajirisha, wala achanganyi huzuni nayo. Watu wakitumia njia za mkato kupata mali na pesa, mwisho wanahuzunika. Watu wakiendea wachawi wakichukua mapepo majini, inafika wakati shetani anaanza kudai apewe kafara ndani ya wanadamu. Na watu wengi wamejuta. Watu wengi wamepewa mali lakini wakakosa amani. Kuna watu wametumia njia za mikato na wako na pesa nyingi sana. Wamejenga nyumba nzuri, lakini zile nyumba hazilaliki, hazikaliki. Hazilaliki, hazikaliki. Kwa sababu ya yale mapepo ambayo yako kule ndani, ambayo hunyonga watu usiku na kufanyia watu vituko vingine ambavyo siwezi kuvitaja kwenye mtandao. Nataka ukutafute baraka ya Bwana kwa sababu baraka ya Bwana utajirisha. Ukitafuta mali kwa njia ya ufisadi, njia ya kunyanyasa, njia ya kudhulumu watu, kuwanyang'anya watu ama kuua watu, nataka nikuambia kwamba mali ya aina hiyo inakuanga na laana. Na mara nyingi inaisha vibaya, mara nyingi inaisha ghafla, inaleta visirani, inaleta magonjwa, inaleta mauti ya mapema. Tafuta baraka za Bwana kwa sababu baraka za Bwana utajirisha. Nafasi ya promotion ambayo imepatikana kupitia kwa baraka za Bwana, ile kazi inakuanga na amani. Hallelujah. Kwa hivyo kumbuka Proverbs chapter 10 and verse 22. Baraka ya Bwana utajirisha, wala achanganyi huzuni nayo. Kwa hiyo mtumainie Mungu katika mambo yako ya kifedha. Fanya kazi kwa bidii. Mungu anapenda watu wanaofanya kazi kwa bidii. Biblia inatuonyesha Mungu akifanya kazi tangu mwanzo. Ukiangalia kitabu cha Genesis chapter 1, Mungu anafanya kazi kwa siku 6. Anaumba mbingu, anaumba nchi, anaumba wanyama, ndege, bahari, na mwisho anamuumba mwanadamu kwa mfano wake na sura yake mwenyewe. Ni baada ya siku 6 Mungu anapumzika. Mungu anapenda kufanya kazi na Mungu anabariki kazi. Ndio sababu alimwambia Adamu na Eva wazaane, waongezeke, wamiliki nchi, waitawale, walime shamba la Edeni. Mungu anapenda kuona tukifanya kazi kwa sababu yeye mwenyewe anafanya kazi, na kazi ambayo tunafanya Mungu anaibariki. Kwa hivyo nataka nikuhimize, kwa sababu mali inapatikana kwa sababu ya bidii. Kumwamini Mungu na kumwomba Mungu pamoja na kufanya kazi kwa bidii kunaleta mali na kunaleta utajiri. Ndugu yangu, fanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii. Iwe ni kilimo, iwe ni ufungaji, iwe ni biashara, iwe ndogo, iwe kubwa, uwe umeajiriwa na serikali ama umejiajiri, bidii ni kitu cha maana sana. Hakuna anayetia bidii akapata majuto. Fanya kazi kwa bidii, utabarikiwa, utafanikiwa, milango itafunguka na njia zako zitaweza kupanuka kwa jina la Yesu Kristo. Panga mambo yako kwa hekima. Hekima ni jambo la maana sana. Na kitabu cha James chapter 1, maandiko yanatuambia kama mtu anataka hekima amuombe Mungu, kwa sababu Mungu anatoa kwa ukarimu. Omba Mungu akupatie hekima ya kupanga mambo yako, ya kupanga vile utafanya investment, ya kupanga vile utakaa na watu, kwa sababu hekima ni kitu cha maana sana. Panga mambo yako kwa hekima, panga kazi zako kwa hekima, biashara zako, familia yako, panga kila kitu kwa hekima. Toa kwa uaminifu. Mungu anapenda wale ambao wanatoa kwa moyo wa uaminifu. Ukibarikiwa usikuwe mchoyo. Ukibarikiwa kuwa mkarimu. Mungu ni mkarimu. Tangu mwanzo tunamwona Mungu akibariki wanadamu. Kwanza anatupatia uhai, anatupatia rasilimali na anatupatia Yesu Kristo mwana wake aweze kutuokoa tuweze kuwa watoto wake, wana wa kiufalme. Mungu anapeana tangu mwanzo, Mungu anapeana na Mungu anafurahia wakati watu wanatoa kwa ukarimu. Utakapobarikiwa, kwa sababu utabarikiwa, na ninakuombea na utapata hiyo neema na hicho kibali. Utakuwa na mali na utakuwa na pesa, utakuwa na cheo, utakuwa na uwezo. Toa kwa ukarimu, saidia wale ambao wanahitaji msaada wako.
Wasaidie maskini. Biblia inasema ya kwamba maskini mko nao kila wakati. Hakuna wakati hii dunia itakosa watu ambao wako na mahitaji. Kuna watoto ambao hawana wazazi na wanataka kusoma na hakuna mtu anaweza kuwasaidia. Umepewa mali kama steward. Mungu atakupatia utajiri mwingi kama steward. Ni kwa niaba ya Mungu anakupatia ile mali. Saidia kwa moyo wa ukarimu. Saidia wale ambao ni wagonjwa, wasaidie mayatima, wasaidie wajane. Fanya, toa kwa moyo wa ukarimu. Saidia kazi ya Bwana, injili ya Mungu iweze kusonga mbele, kwa sababu neno la Mungu linabariki, linaweka huru, linatakasa, na watu wanahitaji kusikia neno la Mungu. Hii injili ikitangazwa kwa kila kiumbe, hata rate ya crime itaenda chini, kwa sababu neno linahimiza watu kupendana, linahimiza watu kufanya kazi kwa bidii. Wizi utapungua, mauaji yatapungua, uovu utapungua. Kwa hivyo toa kwa ajili ya kazi ya Mungu na utoe kwa ukarimu. Saidia watu na wasaidie kwa moyo wa ukarimu, na Mungu atakubariki sana, ndugu dada yangu. Na mtambue Mungu kuwa ndiye mtoaji wako kila wakati. Tambua ya kwamba Mungu ndiye anayekupatia utajiri. Mungu anaweza kubariki kazi ya mikono yako. Mungu habariki tu fedha ambazo tayari ziko mikononi mwako. Anaweza kukupatia mawazo. God gives people ideas. Anakupatia a business idea. Mungu anakupatia wazo katika akili yako kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Anakupatia maono, anakupatia ufunuo. Wakati mwingine anatumia watu, mtu anakuja anaongea na wewe, anakupatia wazo, wazo la biashara, anakupatia wazo ambalo linaweza kukuwezesha kuchuma na kupata mali kwa njia ambayo ni halali. God gives people ideas. Na ninaomba Mungu akakupatie mawazo ambayo atakuwezesha kufanya kazi na kupata mali kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Mungu ako na uwezo wa kukupatia hekima, kibali. Kibali ni ule uwezo wa kukubalika. Najua kuna watu wengine wanaanza biashara lakini hawana kibali. Kuna watu wengine wanafungua kampuni na wanafilisika, wanafunga. Kila wanakosa ni kibali. It is the grace, that grace, ile favor, ile favor ya Mungu, kibali. Mungu akupatie kibali ukubalike. Ukianza biashara ukubalike. Wateja, customers, wakubali kazi yako, wakubali bidhaa ambazo unauza, ziweze kwenda kwa wingi na ziweze kwenda kwa urahisi. Kuna watu wanaweka stock katika maduka yao na inakwama, inaingia vumbi, inaharibika, ina expire kwa sababu wanakosa kibali, wanakosa kibali, they lack favor. Kuna watu wanainuka, wanasoma, wanapewa nafasi nzuri sana za kuongoza, lakini wanaanguka kwa urahisi kwa sababu wanakosa kibali. Naomba Mungu akupatie kibali katika jambo lolote lile ambalo unafanya, yaani akupatie ile roho ya kukubalika. Mungu akupatie ile roho ya kupendwa na ile roho ya kukubalika. Joseph wa Old Testament, yule ambaye alishikwa na akauzwa kule Egypt, Mungu alimpatia kibali. Kila mahali Joseph alienda alifanikiwa na alifaulu kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Hata korokoroni Mungu alimpa kibali, akaweza kutafsiria watu ndoto akiwa kule jela, na kile kibali kikaweza kumtoa kule. Katika nyumba ya Potifa Mungu alimpatia kibali, ndipo akaweza kuinuliwa hata akakuwa number 2 from Farao. May God give you the grace. Mungu akupe kibali katika ndoa, akupe kibali katika kilimo na ufugaji. Mungu akupe kibali katika hiyo biashara. Mungu akupatie kibali katika huo uongozi. Ukubalike, ninasema ukubalike. Mchanga ukukubali, ukilima uvune. Kilisha mifugo iongezeke na izaane. Ukifungua kazi, hiyo kazi ipanuke na istawi. Ukiajiri watu, kwa sababu Mungu atakubariki, utaajiri watu. Hautabaki kuwa umeajiriwa milele. Hata wewe utakuwa an entrepreneur. Wale watu wakupende na wakuwe waaminifu na wafanye kazi kwa bidii. Mungu anaweza kukupatia kibali. Hallelujah. Praise the name of the living God. Na Mungu anaweza kukupatia nafasi na nguvu za kutengeneza mali. Mungu akupatie nafasi, the space, the platform. It's very important. Ninakuombea ndugu mpendwa unayenisikiliza, dada unayenisikiliza, Mungu akupatie nafasi.
Watu wengine wako na pesa lakini hawana nafasi. They don't have the space. They don't have the platform. Mungu akupatie hiyo nafasi na pia akupatie nguvu za kutengeneza mali, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu uweze kutengeneza mali. Ni mapenzi ya Mungu uweze kuwa tajiri. Mungu anafurahia wakati watu wake wako na mali na wako na utajiri, kwa sababu naye dhahabu na fedha ni mali yake. Mungu wetu sio maskini. Mungu wetu ni tajiri, na sisi tukiwa watoto wake, sisi ni warithi. Tuko na haki ya kurithi zile baraka za utajiri na kuombea ukapokea hiyo neema, kile kibali, ukarithi zile baraka, ukatajirike, kwa sababu Baba wako wa mbinguni Mungu ni tajiri. Baba wako wa mbinguni sio maskini. Praise the name of the living God. Zaburi chapter 90 and verse 17 inasema, na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu ututhibitishie. Naam, kazi ya mikono yetu ututhibitishie. Wafilipi mlango wa 4 na mstari wa 19, Biblia inatuambia, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Mungu wetu ni tajiri, ndivyo nimekuambia, na Biblia inathibitisha katika Wafilipi mlango wa 4 na mstari wa 19 ya kwamba Mungu anaweza kukujaza kila unachohitaji kwa sababu huyu Mungu ni tajiri. Unahitaji watoto, atakubariki na watoto. Huyu Mungu atakubariki na biashara. Unataka biashara, resources kule mbinguni zimejaa. Kule katika mlima wa Bwana kumejaa ng'ombe, kumejaa farasi, kumejaa ngamia, kumejaa kondoo. Yaani Mungu wetu ni Mungu tajiri. Najua unajua matajiri, unajua matajiri. Nikiongea juu ya tajiri unaelewa namaanisha nini. Huyu Mungu wetu ako na kila kitu. Na ndio sababu Mtume Paulo anasema, Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake, kulingana na utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Atakubariki na mashamba, mashamba yako. Hii dunia imeumbwa na Mungu, iko na thousands and millions of acres which are not occupied. You just need to claim your heritage. You claim your heritage. Hallelujah. Kuna wakati mmoja nilikuwa nahitaji shamba, nilikuwa nahitaji tu mahali niweze kujenga, niweze kulima, na nikakumbuka haya maandiko na nikamwomba Mungu na nikamwambia Mungu, hii dunia ni yako, this earth belongs to you. I claim my heritage by faith in the name of Jesus Christ. Mungu akanibariki na 5 acres of land, very big land, na nikainunua na nikajenga na nikalima na ninasema asante. Nataka nikuambie dada yangu, ndugu yangu, usikubali kufinyiliwa na shetani. Mali yote ni ya Mungu. Ukamwombe kwa sababu yeye ni baba yako na wewe ni mtoto wake. Claim your right of heritage in the name of Jesus Christ. Anaweza kukubariki na magari. Sione watu wanaendesha magari ukaanza kuwachukia, ukaanza kuwaonea wivu. Wamepewa, wameomba. Wengi wao wamepewa, wameomba Mungu na amewapatia. Ni wachache tu wametumia njia za mikato. Na idadi kubwa wameomba Mungu akasema, Mungu nibariki. Na kwa sababu baraka zimejaa kwake na anatupatia the desires of our heart, akawabariki na akawapatia. Si hata na wewe uombe. Maandiko yanatuambia kwamba ako na uwezo wa kutupatia zaidi ya vile tuombavyo. Huyu Mungu ako na uwezo wa kukupatia, ukiomba baiskeli akupatie motorbike. Ukiomba motorbike akupatie gari. Ako na uwezo unapoomba gari anakupatia ndege. He can bless us, he can give us more than we pray for. Praise the name of the living God. Mimi nilimwomba wakati nilikuwa kijana nikisoma. Kamwambia Mungu nisaidie, najua Mungu uko na uwezo wa kunisaidia. Hata kama wazazi hawana pesa, wewe ni Mungu na wewe ni tajiri. Nisaidie nisome nimalize form 4. Cha nikwambie Mungu alinisaidia nikamaliza hiyo form 4, nikaendelea mpaka form 6, nikaendelea mpaka university, nikaendelea mpaka postgraduate. Yani this God is good. This God is a loving God. Anainua watu from ashes to something. Kutoka mavumbini, kutoka chini, anawapandisha juu. Haleluya. Kwa hivyo Paulo anasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake. Hata watoto ukitaka, omba Mungu. Mungu ndiye anapeana watoto. Mungu ndiye anapea watu ndoa.
Mungu anapatia watu amani, anapatia watu furaha. Chochote ambacho unahitaji muombe Mungu, huyo Mungu wetu hakuna siku hata moja atapungukiwa. Mtumaini Mungu na ubaki mwaminifu na endelea kufanya kazi kwa uadilifu, kwa uaminifu. Mungu anajali uponyaji na ulinzi wako. Kumbuka, ukiwa na pesa na ukiwa na mali na magonjwa yakuvamie, kama vile imekuwa siku hizi, ya kwamba watu wengi mali wako nayo na pesa wako nazo, lakini zinamalizwa na magonjwa, na wengine pesa zao zinamalizwa na mikosi. Shetani ibilisi akitumia wachawi wake, kwa sababu shetani hawezi kufanya kazi isipokuwa aingie katika kiumbe ambacho kiko hai, kwa sababu yeye ni roho na hana ruhusa ya kufanya kazi katika dunia hii. Sisi wanadamu ndio tumepewa kibali cha kutawala hii dunia, cha kumiliki hii dunia. Shetani na malaika wake wa giza na maroho yake wako hapa duniani illegally. Kwa hivyo ile shetani akushambulie lazima aingie ndani ya mtu ama aingie ndani ya mnyama. Kwa hivyo shetani ibilisi, kwa sababu yeye ni wivu, ni wawivu, anaingia ndani ya mchawi, anaanza kukurushia mapepo ya ajali, mapepo ya magonjwa ambayo hana dawa, mauti za mapema, ili usifurahie mali ambayo Mungu amekupatia. Nataka nikuambie ya kwamba Mungu anajali uponyaji na ulinzi wako. Magonjwa yakija, ukimwomba Mungu anakuponya. Anatuma malaika wanakulinda, anakufunika na damu ya Yesu Kristo, na damu ya Yesu iko na nguvu. Shetani na mapepo wakiona damu ya Yesu wanatetemeka, wanakimbia. Omba kila siku, funika maisha yako, funika watoto wako, funika kazi yako, funika pesa kwa damu ya Yesu Kristo. Hii damu ya Yesu iko na nguvu, ni kama ile damu ya mwana-kondoo kule Misri. Wana wa Israeli walipoiweka katika mihimili ya milango yao, malaika wa mauti alipoiona hakuingia katika nyumba zao, hakuwadhuru. Tumepewa damu ya Yesu Kristo kama kinga. Ndugu yangu, dada yangu, tumia hii silaha. Hii silaha ya damu iko na uwezo. Cover yourself, cover your life, cover your children, your marriage, cover your money, cover your business, everything with the blood of Jesus Christ. Kwa sababu mapepo na shetani, wachawi na laana zao wanaogopa damu ya Yesu Kristo. Hawaogopi masomo, hata hawaogopi bunduki. Watakushambulia ukiwa na masecurity wamejaa pale. Shetani hatishwi na mwanadamu. Shetani anaogopa damu, the blood. Damu ya Yesu ndio ilimshinda ilipomwangika pale msalabani. Yesu alipoenda kule kuzimu akiwa tayari amemwanga hiyo damu, alimnyang'anya shetani funguo. Alitoka kule akiwa amebeba funguo za uzima na funguo za mauti. Ndipo akawaambia wanafunzi wake, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye mwenye uwezo na ndiye mwenye mamlaka. Mwambie akuponye na mwambie akulinde, aweze kulinda mali yako, kwa sababu mali ya watu wengine inaharibika, inapotea kwa sababu wamekosa ulinzi wa Mungu. Mungu anayetoa mahitaji yetu ya kifedha pia ni Mungu anayetuponya na kutulinda. Kitabu cha Kutoka mlango wa 15 na mstari wa 26, Biblia inatuambia, mimi ndimi Bwana nikuponyaye. I am the Lord God who heals you. Mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Kumbuka haya maandiko kila wakati magonjwa yakija, kwa sababu ukiwa katika mwili huu ambao uko na nyama na uko na damu, shetani hana budi kujaribu kushambulia huu mwili. Na wakati mwingine sio shetani anatushambulia, wakati mwingine tu ni bakteria, ni viruses, wakati mwingine ni magonjwa tu yale ya kawaida. Lakini hata magonjwa yakija, haijalishi ametoka kwa shetani ama ameletwa na bakteria, ameletwa na viruses na parasites, ugonjwa ni ugonjwa, irrespective of the source of sickness. Na Mungu ni Mungu na habadiliki. Na Mungu anasema katika kitabu cha Exodus chapter 15 and verse number 26, mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Atakaye kuponya ni Mungu. Magonjwa yakija, muite Mungu. As you take that medicine, hiyo prescription ya daktari, usisahau kushika hizo ndawa na usisahau kumwambia Mungu niponye, maana umesema katika maandiko, wewe ndiwe Bwana uniponyaye. Ukimwendea yule daktari, kumbuka kumwambia Mungu, ingawa naenda kumwona daktari, Lakini najua Mungu utaniponya. Heal me. Anasema I am the Lord God. I am the Lord God. Na nataka nitilie mkazo hapa, kila mtu asikie na kila mtu ashare na wengine awaambie. Wale wagonjwa nataka msikie, wale mko hospitali, wale mko nyumbani na mumeumia, mmeumia kabisa, mpaka wengine wanatamani kufa, mpaka wengine wanajiuliza mbona Mungu amenisahau? Nataka nikukumbushe, labda amekuacha usikie maneno haya. Mungu anasema in the book of Exodus chapter 15 and verse 26, I am the Lord God who heals you. Mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Na katika maisha yangu yote nimesimama kwa maandiko na nimefurahia afya. Simama kwa neno la Mungu, kwa sababu maandiko yanatuambia kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Bwana litadumu milele. Katika kitabu cha Isaya maandiko yanasema kila neno ambalo limetoka katika kinywa cha Mungu litaweza kutimia. Katika Numbers 22 Mungu anamwambia Balaamu, Mungu si mwanadamu, hawezi akasema uongo. Kama amebariki, amebariki na hakuna kulaaniwa. Kama nataka niseme ya kwamba kama Mungu amesema anatuponya, God means business. Hakuna wakati Mungu atafanya mchezo, kwa sababu Mungu si mwanadamu. Mungu ni mwaminifu. Nataka wale wagonjwa ambao wako nyumbani, wengine wako hospitali, waambiwe maneno haya, wamwite Mungu, wamwambie God heal me, Mungu niponye. Na kwa sababu ni mapenzi ya Mungu, wataweza kupona, hata kama ni saratani, hata kama ni nini. Hakuna ugonjwa ambao unaweza kumshinda Mungu. Kitabu cha Zaburi 103 na mstari wa pili na ule mstari wa tatu. Maandiko yanasema hivi: E nafsi yangu, umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Unajua, wakati mwingine shetani anatuletea shaka kwa kutukumbusha makosa ambayo tumefanya. Wakati magonjwa amekuja na tunataka kuomba Mungu atuponye, naye shetani anatuma mapepo yake, maroho yake yanaanza kukukumbusha ya kwamba ulidanganya, ulifanya hivi, ulifanya hivi. Nataka nikukumbushe maandiko ya Mungu katika Zaburi chapter 103 verse 2 and 3. Daudi anasema, e nafsi yangu umuhimidi Bwana, usisahau fadhili zake zote, usisahau wema wa Mungu. Anakusamehe maovu yako yote na anakuponya magonjwa yako yote. Haijalishi dhambi ambazo umetenda, damu ya Yesu Kristo inaosha, inatakasa, inasafisha, itakufanya kuwa kiumbe kipya. Jifunze kila wakati kutubu dhambi zako. Wewe ni mwanadamu, kama hujatoka hapa duniani, kama bado uko hapa duniani, ni jambo la maana, ni jambo muhimu kuwa unatubu dhambi zako. Kwa unamwambia Bwana, nisamee dhambi ambazo nimetenda kwa kujua na kutokujua, nioshe kwa damu ya Yesu Kristo, maana damu ya Yesu ikikutakasa unakuwa kiumbe kipya na magonjwa yanaondolewa. Haleluya! Kumbuka kuna magonjwa mengine ambayo yanakuja kwa sababu ya dhambi, yanakuja kwa sababu ya rebellion, lakini Mungu anasamehe na Mungu anatuponya. Labda umekunywa pombe tu kwa ujeuri tu na umechomeka, umechomeka, umechomeka kabisa, umechomeka viungo vya mwili, umepata liver cirrhosis, lakini Mungu anaweza kukusamehe ile dhambi ya ujeuri, kwa sababu labda ulionywa na ukadharau, na sasa umeumia, umefika kiwango cha kuwa dhaifu sana. Nataka nikuambie ya kwamba God forgives. Mungu anasamehe. He is going to forgive you. Repent. Na watu wengine ugonjwa umewakalia kwa sababu wamekataa kutubu, na wengine wamekataa kusamehe watu waliowakosea. Repent and forgive. Repent and forgive. Wasamehe wale watu ambao wamekukosea, usiwabebe katika moyo wao. Wakati mwingine kubeba watu kunaongezea magonjwa, kunaongeza stress, kunaongeza pressure, magonjwa ya moyo. Kwa hivyo usisahau wema wa Bwana. Mungu anakusamehe dhambi zako zote na anakuponya magonjwa yako yote, na kuombea kwa jina la Yesu Kristo upate msamaha wa dhambi leo na upate uponyaji kamili leo kwa utukufu wa Mungu kwa jina la Yesu, ili uwe na nguvu za kufanya kazi na uweze kuwa na nguvu za kupata mali kwa utukufu wa Mungu Baba. Zaburi 91 mstari wa kwanza na mstari wa pili, maandiko yanatuambia hivi: aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Nitasema juu ya Bwana, yeye ndiye kimbilio langu na ngome yangu. Ngome ni mahali unaweza kujificha wakati wa hatari. Ngome ni mahali unaweza kujificha adui asikuone na adui asikushambulie. Nataka ukamfanye Bwana kuwa kimbilio lako na ukamfanye kuwa Bwana ngome yako. Wakati shetani anaporusha maroho yake, anaporusha laana zake, uchawi wake, ajali zake, mauti zake za mapema, upatikane umejificha ndani ya Bwana. Ukamfanye Mungu kuwa ngome yako, ukamfanye Mungu kuwa kimbilio lako, ukamkimbilie Bwana. Kuna mwimbaji ambaye aliimba wimbo akasema, nimekukimbilia ee Bwana, nisiaibike milele. Nataka umkimbilie Bwana. Wacha kuwakimbilia wanadamu, kwa sababu wanadamu ni vigeugeu. Wakati mwingine wanadisappoint watu, wanabadilika. Kimbilia Bwana. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Mkimbilie Bwana. Katika ujana wako, kimbilia Bwana usiaibike. Katika uzee wako, kimbilia Bwana usiaibike. Katika maisha yako, katika kazi zako, katika ndoa, mkimbilie Bwana, hautaaibika. Mfanye Bwana kuwa ngome yako. Kaa mahali pa siri. Kuna watu wanakaa mahali pa siri katika uvuli wake Mwenyezi. Kuna watu wamefichwa katika uvuli wake Mwenyezi. Kuna watu wamefichwa katika mbawa zake Mungu. Kuna watu ambao Mungu amewafunika kwa mbawa zake, kama vile kuku anafunika vifaranga vyake kwa mbawa zake. Hata mwewe akiwa kule juu hawezi akaona wale vifaranga. Ndivyo walivyo watu wa Mungu ambao wamejua hii siri. Kuna mahali tunaweza kujificha, ndugu zangu na dada zangu, ni mahali pa siri pake aliye juu, ambaye ni Mwenyezi Mungu, katika uvuli wake, under the shadow of the Lord God Almighty. Nataka ujifiche pale, na mshale ambao unaua wakati wa mchana ama wakati wa usiku hautaweza kukufikia. Ukitupwa utakuta umefunikwa kwa mbawa zake Mwenyezi Mungu. Praise the name of God. Yesu alisema katika Yohana mlango wa 10 na ule mstari wa 10 kwamba amekuja ili tupate uzima kisha tuwe nao tele. Yaani Yesu anataka tuwe na afya kwa wingi, anataka tuwe na furaha kwa wingi, tuwe na amani kwa wingi. Yesu anataka tuwe na baraka, tuwe na pesa, tuwe na mali kwa wingi, uzima tele. Uzima tele ni kuwa na kila kitu ambacho kinafanikisha maisha, tena unakuwa nacho kwa wingi. Haleluya! Unajua adui anataka tu tuamini ya kwamba tumeokoka na hiyo inatosha, tuendelee kuumia na kuteseka katika dunia hii. Hapana, hapana kabisa. Kama ingekuwa hivyo, Yesu angetuokoa na anatutoa hapa ulimwenguni immediately, anatupeleka mbinguni kwake. Lakini kama Yesu ametuokoa na ametuacha tukae katika hii dunia, Yesu anataka tunapoishi hapa duniani, tunapomwabudu, tunapomtumikia, pia tuweze kuwa na uzima kwa wingi, tuweze kuwa na baraka kwa wingi, tuwe na amani, tuwe na afya kwa wingi, tuwe na pesa, tuwe na mali kwa wingi. Ni mapenzi ya Mungu, nataka nikuambie, ni mapenzi ya Mungu akuongezee mali. Ni mapenzi ya Mungu hiyo baraka ya hiyo biashara yako iweze kupanuka. Na ni mapenzi ya Mungu hiyo ndoa ibarikiwe. Ni mapenzi ya Mungu wale watoto wako waweze kufanikiwa. Yesu alikuja tuwe na uzima, kisha tuwe na uzima kwa wingi. Shetani ni mwizi, ni mharibifu na ni muuaji. Kataa mambo ya shetani, usimsikilize. Shetani is a murderer, is a thief. Is a thief, is a murderer and a destroyer. Yesu anapeana life na anapeana life in abundance. Hallelujah. Kwa hiyo ndugu yangu, usikubali kuishi kwa hofu, wacha kukaa maisha ya woga. You have a God who is bigger than the devil. You have a God who is bigger than the present condition, the present challenge. Usikubali kuishi kwa hofu. Weka maisha yako, weka familia yako, afya yako, kazi yako na fedha zako mikononi mwa Mungu na utakuwa salama. Mtumaini Mungu hata hali inapokuwa ngumu, hata hali ikuwa ngumu, endelea kumwamini Mungu. Endelea kumtumaini Mungu. Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 6 na 7, maandiko yanatuambia hivi: Tusiwe na wasiwasi, bali tumpelekee Mungu mahitaji yetu kwa maombi na shukrani. Tumepewa kibali, tumepewa ruhusa ya kumwomba Mungu. Nenda kwa Mungu kwa njia ya maombi na kwa njia ya kutoa shukrani, na umpatie mahitaji yako. Kumbuka, ni vizuri kuwa na shukrani. Kuna watu wengine hawana shukrani, ni kulalamika kila wakati. Kulalamika sio jambo nzuri. Kulalamika hakumfurahishi Mungu. Tuwe na shukrani, tujifunze kumwambia Mungu ni asante kwa sababu ya uhai. Mungu ni asante kwa sababu ya baraka ya mvua. Mungu ni asante kwa baraka ya watoto. Mungu ni asante kwa baraka ya masomo. Ni asante kwa hii biashara umenipatia. Asante kwa marafiki umenipatia. Twende mbele za Mungu kwa njia ya kuwa na shukurani na tumpatie mahitaji yetu kwa maombi, na Mungu atatubariki kadiri ya utajiri wake. Praise the name of the living God. Mathayo mlango wa 6 mstari wa 31 up to 33, maandiko yanatuambia hivi: tusihangaike juu ya tutakachokula, tutakachokunywa au tutakachovaa, bali tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na vitu hivi vingine tutaongezewa. Kuna kuongezewa. Maandiko yanatuambia kwanza tuutafute ufalme wa Mungu na tutafute haki yake, tutaongezewa afya, tutaongezewa furaha, tutaongezewa mali, tutaongezewa kuishi miaka nyingi. Yesu anatuambia tusihangaike, tusihangaike juu ya tutakula nini, tutakunywa nini, tutavaa nini. Kwanza tutafute ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa amani. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa upendo. Tukitafuta amani, tukitafuta upendo, tukitafuta mapenzi ya Mungu, Mungu atatuongezea vitu hivi vingine, kwa sababu ni Mungu, ni Mungu mwaminifu. Mungu anapokuwa wa kwanza katika maisha yako, unaweza kuikabili kesho kwa imani na kwa ujasiri. Naamini haya maneno yamekubariki. Ninaamini ujumbe huu umekubariki. Na sasa nataka nikuombee kwa sababu kuna nguvu katika maombi. Yesu alisema katika Mathayo mlango wa 7 na mstari wa 7, ombeni nanyi mtapata, tafuteni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hivyo ni lazima tuombe. Yesu anatuambia tukiomba tutapata. Yeremia 33 na mstari wa 3, maandiko anasema, niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. Kwa hivyo tunataka tumuite Mungu. Nataka nikuombee, nataka nimuite Mungu kwa niaba yako. Mungu atajibu na Mungu atakubariki. Mungu atakuponya na Mungu atakulinda. Mungu atakuokoa na Mungu atakupigania. Kuna nguvu katika maombi. Yesu anasema katika Yohana 16 na Yohana 14, tukiomba neno lolote kwa jina lake atatenda, ili Mungu aweze kutukuzwa. Nataka uamini pamoja nami. Connect with me as I pray for you and as I bless you. Baba yetu wa mbinguni, katika jina kuu la Yesu Kristo, ninawaombea wote wanaosikiliza ujumbe huu. Bwana, wape hekima ya kutumia vizuri kila kitu unachoweka mikononi mwao. Bariki kazi ya mikono yao. Wafungulie milango ya ajira, biashara, mikataba, kupandishwa vyeo, fursa na ongezeko la kifedha lililo halali na lenye baraka. Kwa kadiri ya Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 na mstari wa 18, wape uwezo, wape nguvu na wape hekima ya kuzalisha mali na kusimamia kwa uaminifu kile utakachowabariki nacho. Baba, ninawaombea wale wote walio wagonjwa. Nguvu zako za uponyaji ziwaguse miili yao. Leta uponyaji, leta urejesho na nguvu kwa kadiri ya mapenzi yako. Naomba ulinzi juu ya maisha yao. Linda ndoa zao, linda watoto wao, linda familia zao, linda biashara zao, linda nyumba zao na ulinde safari zao. Kwa mujibu wa Zaburi 91, wafiche chini ya uvuli wa mabawa yako. Katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tunakataa kila laana na kila nguvu mbaya inayofanya kazi kinyume na maendeleo yao. Kila madhabahu ya uovu inayowazuia kusonga mbele ivunjike. Kila madhabahu ya mipaka, kudumaa, kushindwa na mateso ipoteze nguvu zake katika jina la Yesu Kristo.
Kila kifungo kisicho cha Mungu kinachozuia fursa ulizowaandalia kikome sasa. Wape uhuru, wape ushindi, wape neema ya kutembea katika kusudi ulilowawekea. Bwana, fungua milango ambayo umeikusudia kwa ajili yao. Wape kibali cha kiungu, kazi ya mikono yao izae matunda mema. Warejeshee walichopoteza na uthibitishe kazi ya mikono yao. Katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Sema amen na Mungu akubariki sana, na uandike pale katika comments amen. Kusema amina ni kukubaliana na maombi ambayo tumeomba, ni kukubaliana na ujumbe ambao nimehubiri hapa kwamba Mungu atakubariki, atakulinda na Mungu atakuponya. Nataka nikutamkie baraka za mwisho kama kuhani. Mimi ni kuhani wa Mungu aliye juu. Mimi ni kuhani wa Mungu mtakatifu, na Mungu anasikia maombi ya makuhani wake. Nataka nikubariki, nimepewa uwezo wa kukubariki. Wewe utasema tu amen. Taamini na useme amen, na Mungu wangu atatenda. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Bwana abariki kutoka kwako na kuingia kwako tangu sasa mpaka milele. Bwana aweke mkono wake juu ya kazi ya mikono yako. Haimarishe imani yako, hailinde familia yako, awaponye wagonjwa wote, akupatie mahitaji yako na akufungulie milango ya baraka. Mkumbuke Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kwa sandaka, ni vizuri kumtolea Mungu sandaka. Watu wengi wamejinyima baraka kwa sababu hawamtolei Mungu. Hii ni online church. Toa sandaka na utabarikiwa. Support the work of God. Wakati mwingine zile pesa ninapata kwa kazi ambazo nafanya, kwa sababu pia ninafanya kazi za kulima, nimeajiriwa na tubiashara hapa na pale, pamoja na zile pesa zingine ambazo napata, mara nyingi ninasaidia watu kwa sababu kuna watu wako na mahitaji. Kuna watoto wanahitaji kusaidiwa, kuna watoto hawana wazazi, kuna wengine wana wazazi lakini ni maskini, kuna wazee hawawezi wakafanya kazi, kuna wajane, kuna mayatima, kuna wagonjwa. Tunahitaji pesa. Hii kazi ya Mungu haiwezekani, nataka nikuambie ukweli, bila pesa. Ukitoa pesa zako unaeneza Injili. Toa sadaka na utabarikiwa na Mungu. Mungu anabariki sadaka. Nataka nikuambie Mungu anabariki sadaka. Mimi hutoa na nikuambie mimi nimebarikiwa. I'm a living testimony that those who give, God blesses them. Yesu alisema wanapewa kiasi ambacho kimejazwa, kinatikiswa mpaka kinamwagika. May God bless you mpaka ukose mahali pa kuweka. Kwa hivyo kwa sadaka zako na kusaidia huduma hii, tuma kwa namba hii 0713 570 155, 0713 570 155. Itakuletea jina la Shadrack Kilonzo Kithome. Mimi ni mchungaji, ni kuhani wa Mungu aliye juu, na namshukuru Mungu kwa sababu ya upako, neema na kibali na mafuta na nguvu ambazo amenipatia nyakati hizi za mwisho kumtumikia na kuhubiri Injili, kubariki watu wake, kuwaombea uponyaji na kuwaombea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni pasta katika kanisa la ATG Kabaa. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Amina. Asante kwa kujiunga nami. Share this message and bless somebody. Tukutane wakati mwingine in the name of Jesus Christ. Asante kwa wale ambao wako online na wale ambao wanaendelea kuingia. God bless you for spending your time and your bundles. And God bless you also for your love offerings in the name of Jesus Christ. Amen.